Naam, karibuni sana ndugu zangu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 25 na mwezi wa pili 2026. Taarifa kubwa ni yaliyofanyika Rubaya. Hiyo ndio taarifa kubwa kutoka Rubaya na kuthibitishwa kwa kifo cha Willy Ngoma. Sasa mimi nitakupeleka tofauti kidogo. Ushasikia Willy Ngoma afuje afuje afuje, okay sawa, hiyo inaenda hivyo, lakini nataka nikupeleke mwi angle moja ambayo utaelewa nini maana ya hiki ambacho nataka kwenda kukuambia hapa sasa hivi. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Nitoe shukrani za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko unasikiliza Baraka1 TV pande zote ambako mnapatikana Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa, wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini ambao mko natusikiliza vizuri sana. Namwona ndugu yangu Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Da Feza, Da Leteshe, Da Asha, Da Irwin, Ankisi Kandeke, Asimbwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda, Elisha kutoka Nairobi, Emmanuel Mang'ombe, na ndugu jamaa na marafiki wote, nyinyi wote ambao mnatusikiliza, wengine ni wengi ambako hata majina yao pia inakuwa siwezi kutaja sababu tuko maelfu mamilioni ya watu. Ndugu zangu, ni kazie hili swala hapa. Nasikia watu wako wanasema, oh, Willy Ngoma alifia Uvira ile frappe ya kuporo ya Kalundu. Okay, sawa. Sawa. Cha muhimu ni nini? Cha muhimu ni kwamba alifia Uvira ama alifia Rubaya ama alifia wapi? Ujiste Wakongomani mnataka nini? Unaona? Jambo la maana ni kujiuliza tunataka nini na kimefanyika nini? Sisi tunaonaje? Tunasema nini? Basi alifia wapi? Walimfrape wapi? Hiyo sisi tusifanye kuwa deba. Tusifanye kuwa deba. Kinachofanyika kwetu ni kwamba kujua kimefanyika wapi na je, ni kweli huyu mtu haya mambo yamemkuta? Basi unajua imekuwa sio mara ya kwanza kusikia kwamba Willy Ngoma amepoteza maisha. Sio mara ya kwanza. Hii inaweza kawa ni zaidi ya mara 1, 2, 3, 4, 5 hivi, mara 5 hivi. Oh, Willy Ngoma, Willy Ngoma, Willy Ngoma, Willy Ngoma. Aya, sasa hii ya leo sasa ndio ambapo watu tunasema kwamba petit à petit l'oiseau fait son nid. The mojisi watu wako wanasema tel alienda, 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 ataenda tu. Kwa sababu ye ni binadamu. Sawa, na mwenye iko na damu, iko na mwili na iko na kifo. Hata ishi éternellement. Sawa? Haiko immortel. Haiko immortel. Nous tous ici ne sommes pas des immortels. Iko siku utapoteza maisha. Et c'est ça, et c'est normal. Lakini sasa unapoteza maisha mu angle gani? Uko nani? Uko rebelle, uko tueur, uko assassin, uko mwizi, uko bandit, uko violeur. Sasa unakufa mu façon gani? Ndio hii akina Willy Ngoma. Aya, nini ambacho kilitokea mpaka Willy Ngoma akapoteza maisha? Aya, kaa makini na usikilize hapa. Mimi nakwambia nini kenye kilitokea, ilikuwa kuwaje? Sawa, ilikuwa kuwaje Willy Ngoma akapatikana? Nani ambaye alimuuza Willy Ngoma?
Je, ni kutaka kwake ama ilikuwaje? Aya, angalia gisi mambo yalikuwa wakati mapigano yanaanza. M23 ndio walienda kuchokoza wazalendo na FARDC. Wakati wanachokoza wazalendo, nilikuwa niko nazungumza hapa kuanzia tarehe 20 niko nasema hapa mapigano yako pembezoni mwa Rubaya. M23 wameenda kuchokoza wazalendo maeneo ya Rubaya. Tuko wapi huko? Tarafani Masisi. Wakati wanaenda kuchokoza wazalendo, ikabidi moto wake. Wakati moto uliwaka, mambo yakabadilika, wazalendo wakaprogrese. Unaona, wazalendo wakazidi kusonga mbele. Kusonga kwao mbele, wakafika pembezoni mwa Rubaya. Kufika pembezoni mwa Rubaya huku wakichukua maeneo yote ya Kaniro na sehemu zingine ambazo ziko pembezoni mwa Rubaya, wakibakiza kilomita chache kuingia Rubaya. Tuko nawaambia hapa, nikawaambia tena kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Sultani Makenga na vikosi vyake wamesogelea wapi? Maeneo ya Rubaya. Hapo tayari tushachukua Katoi, tushawapiga Katoi, washakimbia kuanzia hiyo tarehe 20 za huu mwezi tuliwapiga hapa maeneo ya Katoi, wakakimbia Katoi, wananchi wakaanza kukimbia Rubaya, kwanza kutoka Rubaya. Sultani Makenga pamoja na ndugu yake Willy Ngoma na vikosi vingine wakaja pale Rubaya kujaribu kuwatia nini, kuwatia morali wanajeshi waendelee kupigana, huku wanajeshi wengine wakiwa wanaanza kukimbia. Kijiji cha Kibabi, Runingi, Chugi, Kingi, vyote hivyo pamoja na Katoi viliweza kuingia mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 21 za mwezi huu huu wa pili 2026, ikiwa ni kilomita chache na Rubaya, 5 kilometre na Rubaya. Wao wakaja wakajiinstale pale, wakaanza kutoa mitingi zao, wakaanza kuhamasisha watu wao, oh, msihofu, tuendelee kupigana tu, mambo sio mabaya. Wazalendo wakaenda mbali zaidi mpaka wakachukua maeneo ya Ngungu. Ngungu iko muma 70 kilometre hivi na vile ya Goma. Aya, inafika sasa M23 washamaliza vyao vya kufanya fanya mitingi yao tarehe 21, 22, tarehe 23 usiku, sasa kuingia tarehe 24. Hapo ndo vikosi maalum vikapata, baada ya kuweza kutengeneza njia, wakajua sible zao ziko wapi na wapi, wakazipata. Wakati walipata sible zao kwenye ziko, unaona hii nyumba, hii ndio nyumba ambayo alikuwa ndani Willy Ngoma. Watu wanasema kwamba alipata frappe mu convoy, walikuwa mu convoy wanatoka wanaenda. No, no. Alipigwa usiku wa saa 9 za usiku, 3h du matin ndo frappe ilifanyika. 3h du matin. Nafikiri wazee wangu wasoma tuko pamoja. Mzee wenu baba la baba iko nawaambia gisi hali ilikuwa. Mjue gisi mtaambia watu wengine huko mitaani ambako mko mnatusikiliza. 3h du matin ndo haya maandalizi yalifanyika na kuweza kusible kwenye Willy Ngoma alikuwa. Baada ya taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali na kuweza kudhibitisha wapi ambako huu jamaa anapatikana, alikuwa ndani ya nyumba moja hivi ya kawaida tu. Unajua hawapendagi ile mainfluence kwa kuonekana kitu fulani kwa fulani, anaona kwa nyumba moja tu ya kawaida ambayo inapatikana ndani ya ferme ya Kasuku, ikiwa ni katikati kabisa ya mji wa Rubaya. Unaona? Alipata haya mambo akiwa ndani ya nyumba.
muferme ya Kasuku, inaitwa Kasuku hiyo ferme, katikati ya mji wa Rubaya. Haiko yeye peke yake tu, kulipoteza maisha pia wapiganaji wa kigeni ba mercenaires blanc. Niko nabambia ba Willy Ngoma wako na wa mercenaires wa wazungu ambao wako wanatumika na M23. Sawa ndugu zangu, M23 iko na mercenaries wako nao, na hapo Uvira tuliwaona ba mercenaires blanc ba M23. Ile madrone yao wenye walikuwa wanaipandisha ni wale wale wa mercenaires blanc. Wawili pia walienda na Willy Ngoma, ikiwemo pia viongozi wengine 9 wa RDF na M23 ambao waliweza kuondoka na Willy Ngoma. Haya mashambulizi, kwa sababu drone haikupiga moja tu, nyingine pia ilitwanga upande wa Sultani Makenga. Tutawazungumzia pia kuhusiana na nini ambacho kilimkuta Sultani Makenga. So baada ya hizo mambo kufanyika kwa Willy Ngoma, Willy Ngoma akapoteza maisha na hao mercenaries wawili wa kizungu na hao wengine watu 9 ndani ya RDF. Nitakuja kuwataja majina huko mbele ili uweze kujua ni kina nani na kina nani ambao pia waliweza kupoteza maisha kutoka kwenye vikosi, kwenye mikono ya FARDC. So hizo frappe bana ni frappe ambazo zimewachanganya magaidi wa M23. Kiukweli kitendo cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kufanya hivyo kumeweza kuwachanganya vibaya M23, na mpaka saizi wanaishi katika wasiwasi mkubwa. Ni kuoneshe kwanza hii hapa ambayo FARDC imethibitisha. FARDC imeandika hivi: Les forces armées de la République démocratique du Congo confirment que le terroriste Willy Ngoma a été neutralisé avec succès lors des opérations militaires. Les FARDC restent déterminés à démanteler tous les réseaux terroristes et à rétablir la paix et la sécurité sur l'ensemble du territoire national. Victoire pour la République, justice pour le peuple. Hiyo ni FARDC. Wakati Willy Ngoma, General Chirimwami anapoteza maisha Goma, Willy Ngoma aliweza tweet akasema hivi: Le général Chirimwami est bel et bien mort. Il était venu se faire photographier au front. Kwamba General Chirimwami kiukweli kabisa amepoteza maisha, alikuja kupiga picha kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo alikuwa na mkejeli Generali Chirimwami. Unaona kejeli ambayo Willy Ngoma aliitoa kwa Generali Chirimwami. Na hii yote ndugu zangu, kuna vitu hapa ambavyo tunatakiwa tuwe tunajifunza ya. Mimi sifurahiwi ama sichukii kwamba mtu poteza maisha. Kwa watu kama hawa kina Willy Ngoma, kupoteza maisha ni jambo la kawaida sana kwao, kwa sababu wako tayari pale muda wowote wanaweza kupoteza maisha, na hilo pia wanalielewa vizuri, halina tatizo. Lakini kuna kitu, kuna changamoto hapa ambayo binafsi inanitia mwili baridi kusema zile kejeli ambazo Willy Ngoma alikuwa kuna kejeli raia wetu ambao wako nauliwa na M23, kisha nakwambia kwamba hakuna raia mwenye anateseka Goma na Bukavu, ama hakuna mauaji ambayo M23 iko nafanya kwa population, raia wanaishi vizuri, wanafanya kazi zao, wako na amani, dairi wanatupenda sisi M23. Huko nasikia ile pale kupachika watu maneno kufanya watu waonekane punguani wakati watu ni wazima na wana mawazo na wana akili zao binafsi. Lakini M23 ilikuwa inakamata raia kama vile wabumbafu fulani hivi, kuwapachika maneno na kuwadanganyizia vitu ambavyo hawaishi. Mmoja kati ya watu ambao pia walipoteza maisha na Willy Ngoma ni pamoja na Kolonele Gacheri. Gacheri ni mmoja naye ya makanali wakubwa ndani ya M23, naye pia aliweza kukutanana na huo mkasa. Sasa Willy Ngoma mambo yenye alikuwa anafanya yalikuwa yanawakera watu wengi sana. Ushaelewa? Watu wengi sana kwa sababu nini? Alikuwa ni mtu mwenye iko naongea na kejeli na dharau sana kutokana Armée Nationale, kutukana VDP Wazalendo, kutukana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kutukana watu mbalimbali ambao wapo kwenye wako na pigana kwa ajili ya kuweza kurudisha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu ambao walikuwa wanafanya chini juu ili wananchi waweze kuishi vizuri, lakini hao ndio watu ambao M23 ilikuwa inasible kutaka kuwa elimine na waweze kupotea kabisa, kwa sababu waselo wao wanahisi kwamba watu walikuwa wanaficha ama walikuwa wanaharibu ndio entere zao. Sasa hiyo hali kama hiyo imefanya watu kuishi katika wasiwasi na uoga mkubwa kwa huu muda wote ambao M23 walikuwa wanadhibiti maeneo mbalimbali na pia walivyokuwa na kale ka uwezo kwa kujaribu kusonga mbele. Unaona ndugu zangu, kwa sasa hivi kuna taarifa ambazo nafikiri uko unaziona kwenye mitandao ya kijamii ambazo M23 wameanza kuandika sasa hivi. Kuna moja hapa ambayo ni muhimu. Ngoja niendelee kukuonyesha, labda unaweza ukashikwa na uoga kidogo. M23 wanaandika andika mingi. Moja wa post moja alisema kwamba sasa hivi baada ya hizi bombardement wao sasa wanataka na wao pia kuingia kuchukua Uvira kwenda Baraka kwenda mpaka Kalemie. Nafikiri utakuwa ulikutanana na hizo kitu kutoka kwa M23. Lakini ndugu yangu niwaambie kitu kimoja. Msisahau kwamba M23 iliambiwa itoke Rubaya. M23 iliambiwa itoke mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waende wakuwe kantone, wasubirie prosesisi za amani, lakini wanatia makanga nguvu. Pia msisahau kama serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Marekani waliweza kukubaliana na kare nini site minier ya Rubaya ikawekwa mkataba ya Kongo na Washington kwamba ile eneo wanatakiwa wanani wa Marekani waweke makampuni pale na waendeleze kuchimba madini kwa ajili ya manufaa ya taifa zetu hizi mbili. Wakaambiwa watoke, wakakataa kutoka. Haya, kinachowakuta sasa ndo hicho. Nikisema kuhusiana na gisi wanasema wanataka kuja sasa Uvira na wao wafanye pona ko. Jamani, msiogope. Sawa bwana. M23 haiwezi faire face sasa hivi na FARDC. Hii FARDC tuko nayo leo. Sawa. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Ehe. Yani hata msiwe na wasiwasi. Nafikiri umemsikiza Makanaki venye alisema. Kama tena Uvira itaanguka mu M23, donc sasa Mungu akwagi tena na sisi. Nilimuuliza kaka swali. Kama kwa sasa hivi tusimamie wapi? Eske tubakie na ile mawasiwasi ama tufanyeje? Kama naono kwa sasa hivi tusiogope. Kama Mungu iko, Uvira haitaanguka tena. Lakini kama Mungu ashaipana Kongo, basi tutegemee kukimbia Uvira. Kwa sababu gani? Tuko na vikosi ambavyo vimepata mafunzo ya hali ya juu, ndio viko kule. Si nilifika kule maeneo ya front. Kama kawaida mnavyojua, siwezi kuja kwamba tuko hapa kisha tukose kwenda front kwenda kuona front kuna nini.
Tumekuwa front na tumeona hali jinsi iko kule. Wanajeshi ambao tuko nao sio wale ambao walikuwa wengi ambao tulikuwa nao walikuwa ni wazee wa maafere wa business general, wakanali ya ma businessman, lakini hao ambao tuko nao sasa hivi ni wapiganaji. Papa, tuko na jeshi, tuko na ibu, tuko na garde republicaine wako pale, vikosi ambavyo vinalinda rais. Donc hapa tuseme kwamba tuko na mwili wa rais ndio uko hapa, tuko na roho ya rais ndio iko hapa, sawa? Tuko na roho ya rais ndio tuko nayo hapa. Iko na maana kwamba nchi yote ya Kongo inasimamia hapa, hakuna ambacho kitatokea. Hakuna M23 mwenye atakuja kutia bla bla hapa kusema kwamba atajaribu kuleta chokochoko aje tena vamia Uvira, hilo haitawezekana. Papa, hapa tuko na madrone kamikaze. Tuache tu tusisemeseme sana lakini venye tuko navyo hapa, tuko na pilone, tuna uwezo wa kupilone drone kutoka Kalemie na zinakuja zinasimamia hapa. Kazi yenye zitafanya ni kazi kidogo. Unaona hii front ya hapa Sange, kufungua front ya Sange haiombi kitu. Eske mko na taarifa kwamba ile kampuni nini kiwanda cha pale maeneo ya wapi, kama unaenda Luvungi hivi, M23 wameanza kupie yale magari yote zile trekta ambazo ziko pale kwa ajili ya kilimo. Wamepewa oda kutoka Kigali kwamba wachukue vile vifaa vyote pale wavipeleke Rwanda, pale maeneo ya Bwegera. Unaona hizo magari zote za kulima, hizo matrekta za kulima, mavitu mbalimbali ambavyo vilikuwa pale Bwegera, vyote sasa hivi sisi niko naongea hapa, wanavikusanya kuvipeleka Rwanda wakiwa pamoja na Profesa Patrick Mzee Samora, wakina Samora, wakina Muyuvwa, hao ndo wako pembeni pembeni huku wakishirikiana na M23 kukusanya vitu kupeleka Rwanda. Na unapoona M23 wanaanza uporaji, ujue kwamba wako kwenye safari. Wakianza kupora eneo ujue wanaanza enda. Sasa hawawezi kubakia mplane ya Ruzizi. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo ondoeni shaka kabisa, mashaka kwamba watarudia tena Uvira, walisema watakuja Uvira. Hizo ni intimidation za ninja. Unaona, ninja kusaki kupiga masantushe mashiti za mrefu mrefu, yote nini anakuintimidate tu. Sasa utaona mtu anapiga masantushe, unasema ah, huyu mtu ni hatari huyu, lakini sasa unamsogelea utapiga box moja tu chini, kuisha habari. Ndio yenye M23 iko nafanya. Donc biko coincé mu niveau moja yenye wanashindwa hata watajitoa namna gani. So serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kudhibitisha kifo cha Willy Ngoma na kilichomuua ndo hicho hapo, ni drone za FARDC. Na nini ambacho kilitokea ni wao ndio walianza kushambulia vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko mu cessez-le-feu. Sisi tuko mu cessez-le-feu, tulikubali kufanya cessez-le-feu, lakini M23 wao wakaona kwamba watatumia mbinu zao zile zile kama za mwanzo. Cessez-le-feu wao wanatake. Unaona? Cessez-le-feu wana sasa sisi kitu tunafanya tuko tunawazuia. Ndio niliwaambia ndugu zangu, tunasikia habari za cessez-le-feu, wala msiogope. Serikali yetu haiko ya kijinga. Serikali yetu inajua nini kenye iko inafanya. Sasa hali ya sasa hivi na yenye ilipita iko na utofauti mkubwa. Serikali imekwisha kujipanga vizuri. Serikali imekwisha kuwaondoa wale wasaliti. Wasaliti wote wanajulikana, na hata kama wakingali hawatafanya tena usaliti. Kwa sababu gani? Unajua, ili kuweza kumgundua mwizi, kama mtoto ambaye uko naye ndani mwako ni mwizi. Nitoe huu mfano.
Baba uko na watoto wako watatu, wanne, watano. Sasa wewe kila siku ukitoka nyumbani, chumba chako unaacha unakifunga kiasi kwamba hakuna mtu ambaye ataingia ndani. Kisha uko mbele ya majirani zako na rafiki zako unatangaza kwamba mimi wanangu sio wezi, hawaibagi hela bwana. Watoto hawaibagi pesa. Watoto wangu masuala pesa sijawahi kusikia. Wakati chumba chako unaacha unakifunga kila siku, kabati lako unalifunga ili kuamini kwamba watoto wako sio wezi. Acha kabati ya pesa wazi, chumba chako kiache wazi, kisha jifanye kutoka. Uangalie kwamba leo nimemwacha nani nyumbani, nimemwacha Juma. Acha kabati wazi, acha pesa tu kiasara hasara, kisha uende. Ukirudi ukikuta pesa yako iko vile vile haijaguswa, ndio jisifu kwamba na watoto wangu hawagusagi. Unaelewa? Ndio ile yenye iko inafanyika hapa. Serikali imeweka mikakati kwa mageneral na makanali, mameja, makamanda wa jeshi. Mtu anawekewa plan wazi, anapewa yeye, bwana, kesho tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, kwa hiyo hii plan ishughulikie. Ikitoka kwamba inaenda kwa adui, ujue nani mwenye alitoa, ni fulani, kamata. Unaona? Ndio hii huko nasikia sikia kila siku fulani alikamatwa, jenerali fulani alikamatwa, hivi alikamatwa, ni hivyo. Wewe unapewa plani, tutafanya. Kisha tunasikia adui alipata. Nani alitoa? Ni wewe kangaye. Ndio maana sasa hivi unakuta wako na uoga kiasi kwamba anaweza kawa anajua plani. Sasa anasema nitamwambia ni vipi? Jua ameambiwa kwamba ewan, anayejua hapa ni wewe peke yake. Wewe ndio unajua kitu tutafanya kesho ni nini. Sasa adui akipata hii plan yetu, donc wewe ni mwenye umetoa. Eske utaitoa au utatoa? Haya, unapewa operation. Bwana, operation hii hapa, ongoza hii operation. Adui akijua kwamba operation inafanyika, akitrairi, kinachofuata nyuma yake ni nini? Ni ndolo, ni makala. Ndio maana kama unakuta sasa hivi makamanda wetu wanakuwa wako na woga na discipline ndani yake. Anajua nikifanya tu makosa hapa niko ndani. Ndio maana niko nasema kwamba jeshi la sasa hivi liko tofauti na zamani, kwa sababu serikali iliweza toa vyombo vingi, ikatega tega mitego, wakaingia ingia, wakakamata kamata. Walikuwa wanawazia kwamba jinsi walikuwa wanaishi muimpunité zamani ndio wataendelea vile. Sasa vitu vinachange, ba generaux binakuwa arrêté kama mchanga. Sawa, hapa na hapa fulani kwa arrêté, general fulani kwa arrêté, general kwa arrêté kama mchanga, kwa sababu ndio mbinu ambazo serikali ilitumikisha. Sasa hivi wanaanza kurudi kwenye mstari, asilimia kubwa sasa hivi wamekwisha kukaa kwenye kwa mstari. Ndio maana niko naambia kwamba tusiogope, hii ya sasa hivi haiko kama ile ya mwanzo. Mambo yamebadilika kwa kiwango kikubwa, ndugu zangu. Tuipe macho serikali, tuiamini serikali yetu, tuiombee serikali yetu, tuwaombee wanajeshi wetu, tuwaombee viongozi wetu, ili waweze kupata upeo na mawazo ya hali ya juu ya namna gani watafanya ili kuokoa nchi kuitoa katika hii shimo. Hilo ndio jambo la kila mkongomani ambalo anatakiwa afanye. Tuache kwanza ujuaji, ili kujifanya kujua sana maanalizi za mingi, kila mtu anakuwa ni analyste politique, kila mtu ni politicien, kuleta hivi kwamba no, achana na hiyo. Sasa hivi tu focus kwamba nini kinafanyika, serikali iko inafanya nini, na tuangalie wapi tunaenda wapi. Hii makomentari za watu wako natutoa Willy Ngoma nono hakufia Rubaya, alifia Uvira. Sawa, we unataka usikie nini? Unasikia kwamba hayupo, ametoweka. Sasa si basi hiyo inatosha. Hata kama kwamba alitoweka kwa malaria. M23 walitangaza kwamba alikufa kwa mshtuko wa moyo. Sawa? Wanatangaza kwamba alikufa kwa hali yenye sio ya kawaida. Hawasemi kwamba alipigwa drone. Hawasemi kwamba alifia Rubaya. No, no. Wanasema kwamba alikufa kwa mshtuko, kwa magonjwa ambayo yasiyokuwa ya kawaida. Ndio M23 wanasema hivyo. Lakini sisi tunataka nini? Sisi tunasikia nini?
Haiko tena basi, hiyo hiyo tu kwamba fulani haiko basi, hiyo ndo tunasikia. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitake kushinda tuko tunatia makomantere kwa mtandao. No, no, haiko tena, haiko point barre. Haya, tukutane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV.